Habari, karibu katika kusikiliza lesoni kwa njia ya sauti. Somo la 10, Machi 4 hadi 10. Kichwa cha somo kinasema kulipa fadhila. Sabato mchana. Fungu la kukariri. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Ufunuo 14 fungu la 13. Tunapokaribia mwisho wa miaka yetu ya kupata mapato, lengo la fedha zetu linageuka kuelekea kuhifadhi mali zetu kwa matarajio ya mwisho wa maisha. Kipindi cha mapito kutoka kufanya kazi kwenda kustaafu kinaweza kuwa uzoefu wa kutisha sana. Kwa habari ya fedha zetu, ni ipi njia bora zaidi ya kufuata? Watu wanapokuwa wazee, karibia wanaanza kwa kawaida kuwa na wasiwasi kuhusu siku zijazo. Hofu za kawaida zaidi ni kufa mapema sana kabla familia haijatunzwa, kuishi muda mrefu sana, kuishi zaidi ya mali zao au akiba, ugonjwa wenye kuangamiza. Rasilimali zangu zote zinaweza kwenda kwa wakati mmoja, na ulemavu wa akili na au wa kimwili. Nani atanitunza? Akitoa maoni yake juu ya hofu hizi, Ellen G. White aliandika, hofu hizi zote hutoka kwa Shetani. Kama wasingesimama katika nafasi ambayo Mungu angependa wawepo, siku zao za mwisho zinaweza kuwa bora na zenye furaha zaidi. Wanapaswa kuweka kando wasiwasi, mizigo na kutumia muda wao kwa furaha kadri wawezavyo na kuwa tayari kwa ajili ya mbingu. Testimonies for the Church, Volume 1, ukurasa wa 424. Juma hili tutapitia ushauri wa Mungu kuhusu miaka yetu iliyopita. Ni jambo gani tunapaswa kufanya, yapi tunapaswa kuepuka kufanya, na kanuni zipi tunapaswa kufuata? Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Machi 11. Jumapili, tajiri mpumbavu. Soma Luka 12 fungu la 16 hadi 21. Ni ujumbe gani unaofaa kwetu hapa? Bwana alitoa karipio gani kali kwa mtu mpumbavu, na hilo linapaswa kutuambia nini kuhusu mtazamo wetu kwa yale tunayomiliki? Imeandikwa, akawaambia mfano akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Ingawa ujumbe ni mpana kuliko huu, mtu anaweza kutoa hoja kwamba hiki kilikuwa kisa ambacho Yesu alisimulia kuhusu kile ambacho hakipaswi kufanywa wakati wa kustaafu. Kwa hiyo, ikiwa mtu anaacha kazi ili kutumia mwenyewe mali zake alizokusanya, anapaswa kujihadhari na kuweka kisa hiki moyoni. Tatizo sio kufanya kazi kwa bidii au kupata mali, hasa kadiri mtu anavyokuwa mzee na labda hata tajiri. Tatizo liko kwenye mtazamo katika huo. Maneno yake, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi, kama ilivyoandika katika Luka 12 fungu la 19, yanaeleza suala halisi hapa. Malengo ya mtu huyu hayakuwa juu zaidi ya yale ya wanyama wanaoangamia. Aliishi kana kwamba hakuna Mungu, hakuna mbingu, hakuna maisha yajayo.
Kana kwamba kila kitu alichokuwa nacho ni chake mwenyewe na hakuwa na deni lolote na Mungu au mwanadamu. Ellen G. White, Christ Objects Lesson, ukurasa wa 257 na ukurasa wa 258. Ikiwa katika hatua hii ya maisha tunajifikiria tu wenyewe na kupuuza mahitaji ya wengine na kazi ya Mungu, tunafuata mfano wa yule tajiri mpumbavu. Hakuonesha hata mfano wa Yesu kwamba yule tajiri alikuwa mvivu au asiye mwaminifu. Tatizo lilikuwa ni jinsi alivyotumia kile alichokuwa Mungu amemkabidhi. Kwa sababu hatujui siku ya kifo chetu, tunapaswa kuwa tayari kila wakati kwa kuishi kwa kuyatenda mapenzi ya Mungu badala ya kufuata maisha ya ubinafsi. Taswira ya jumla iliyotolewa katika Biblia ni kwamba mtu anafanya kazi na kudumu kuzalisha kwa kadri bado alivyo na uwezo. Kwa kweli inavutia kutambua kwamba waandishi wa vitabu vikuu vya unabii wa Daniel na Ufunuo walikuwa wengi wanaamini wote katika miaka 80 walipomaliza kazi yao. Huu ulikuwa wakati ambao wastani wa umri wa kufa ulikaribia miaka 50. Ellen G. White alichapisha baadhi ya vitabu vyake vinavyojulikana sana na kupendwa zaidi kama vile Tumaini la Vizazi Vyote baada ya karibia miaka 70. Umri basi kwa kadri tulivyo na afya haupaswi kumaanisha kuwa tuache kuwa wenye kuzalisha kwa kadri iwezekanavyo, kutenda mema. Yesu aliwashauri wale wanaongojea kuja kwake mara ya pili, si kukesha tu, bali kuendelea kufanya kazi pia, kama ilivyoandika katika Mathayo 24 fungu la 44 hadi 46. Imeandikwa, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyotazama mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Katika umri wowote na kwa kiasi chochote cha pesa, tunawezaje kuepuka kuanguka katika mtego ambao mtu huyu alifanya hapa? Jiulize mwenyewe, ninaishi kwa ajili ya nini? Jumatatu, huwezi kwenda nayo. Mtu fulani aliwahi kumuuliza mwinjilisti maarufu Billy Graham ni kitu gani kinamshangaza zaidi kuhusu maisha. Kwa vile sasa alikuwa mzee, Graham alikuwa katika miaka yake ya 60 wakati huo. Jibu la Graham, ufupi wake: hapana shaka maisha hupita haraka. Mafungu yafuatayo yanafundisha nini kuhusu maisha ya mwanadamu hapa? Zaburi 49 fungu la 17. Imeandikwa, maana atakapokufa hatachukua chochote, utukufu wake hautashuka ukimfuata. Timotheo wa kwanza 6 fungu la 6 na la 7. Imeandikwa, lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Zaburi 39 fungu la 11 imeandikwa, ukimrudi mtu kwa kumkemea kwa uovu wake, watowesha uzuri wake kama nondo, kila mwanadamu ni ubatili. Yakobo 4 fungu la 14 imeandikwa, lakini hamjui yatakayokuwako kesho, uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa muda mfupi tu, kisha hutoweka. Mhubiri 2 fungu la 18 hadi 22 imeandikwa, nami nikaichukia kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua, maana sina budi kumwachia yeye atakayenifuata. Naye ni nani ajuaye kama huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Hata hivyo atatawala juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo, ambamo ndani yake mimi nimeonyesha hekima chini ya jua. Hayo nayo ni ubatili. Kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua. Maana kuna mtu ambaye kazi yake ni kwa hekima na kwa maarifa na kwa ustadi, naye atamwachia mtu asiyejishughulisha nayo kwa sehemu yake. Hayo tena ni ubatili, nayo ni baa kuu. Kwa maana mtu hupata nini kwa kazi yake yote na kwa juhudi ya moyo wake alivyojitahidi chini ya jua? Sio tu kwamba maisha hupita haraka, lakini unapokufa huondoki na chochote, angalau vitu vya kimwili ulivyokusanya. Tabia, hicho ni kisa kingine. Maana atakapokufa hatachukua chochote, kama ilivyoandikwa katika Zaburi 49 fungu la 17, inayomaanisha kwamba anamwachia mtu mwingine akipate. Atakayekipata bila shaka inategemea ni mpango gani inafanywa kabla. Ingawa bila shaka si kila mtu ana mali kwa peke yake. Watu wengi, hasa kama wamefanya kazi kwa miaka yote, wamejikusanyia mali. Mwishowe kitakachotokea kwa utajiri huo baada ya kufa ni swali muhimu hasa ambalo watu wanapaswa kuzingatia. Kwa wale walio na mali, mwisho wa maisha haidhuru vitu tulivyo navyo ni vingi au vichache kiasi gani. Kuandaa mpango wa usimamizi wa mali kabla ya kufa kunaweza kuwa tendo letu la mwisho la uwakili wa mali kabla ya kufa, la kusimamia kwa uangalifu kile ambacho Mungu ametubariki nacho. Ikiwa huna mpango wa usimamizi wa mali kabla ya kufa ambao umeutengeneza kwa wosia au amana, sheria za nchi au serikali ya kiraia zinaweza kutumika. Yote hii inategemea bila shaka mahali unapoishi. Ukifa bila wosia, mamlaka nyingi za kiraia hupitisha mali kumilikiwa na jamaa zako, iwe wanazihitaji au la. Ikiwa wangetumia vizuri pesa hizo au la, na iwapo ungechagua kumpa au kutokumpa sehemu fulani mtu huyo, kanisa halitapata chochote. Ikiwa ndivyo unavyotaka sawa, ikiwa sivyo unahitaji kuweka mipango kabla. Kwa maneno rahisi zaidi kabisa, tunaweza kusema kwamba kwa sababu Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi 24 fungu la kwanza, ingekuwa na mantiki kuhitimisha kwa mtazamo wa kibiblia kwamba tunapokuwa tumekamilisha kile ambacho Mungu ametukabidhi, tunapaswa kumrudishia mmiliki halali kinachobaki mara tu mahitaji ya wapendwa yanapokuwa yametimizwa. Kifo kama tujuavyo kinaweza kuja wakati wowote na bila kutarajiwa. Pia hata leo. Nini kingewatokea wapendwa wako kama ungekufa leo? Nini pia kingetokea kwa mali yako? Je, ingegawanywa kama ambavyo ungetaka? Jumanne, anza na mahitaji binafsi. Katika nyakati za Agano la Kale, wengi wa wana wa Israeli walikuwa wakulima na wachungaji. Hivyo baadhi ya ahadi za baraka za Mungu ziliwekwa katika lugha ya shambani. Kwa mfano, katika Mithali 3 fungu la 9, Mungu anasema kwamba ikiwa tu waaminifu kwake kifedha, ghala zetu zitajawa kwa wingi. Inaonekana kwamba Wakristo wengi hawana ghala leo. Kwa hiyo tunaelewa kwamba Mungu atabariki kazi au biashara zetu ikiwa tuko tayari kumfuata na kumtii. Soma Mithali 27 fungu la 23 hadi 27. Unawezaje kutafsiri? Fanya bidii kuijua hali ya makundi yako kwa Wakristo wanaoishi leo. Mithali 27 fungu la 23 hadi 27 imeandikwa, fanya bidii kujua hali ya makundi yako na kuangalia sana ng'ombe wako, kwa maana mali haziwi za milele, na taji je la dumu tangu kizazi hata kizazi? Manyasi hukatwa na majani mabichi huchipua, na mboga ya mlimani hukusanywa. Wanakondoo hufaa kwa mavazi yao, na mbuzi ni thamani ya shamba. Tena yatakuwapo maziwa ya mbuzi ya kutosha kwa chakula chako na chakula cha watu wa nyumbani mwako na posho la vijakazi wako.
Ingawaje Biblia inaonya dhidi ya matajiri kuwakanyaga maskini au kuwa walafi wa mali zao, maandiko kamwe hayashutumu mali au juhudi za watu kupata mali, mradi tu hawafanyi hivyo pasipo uaminifu au kwa kuwakandamiza wengine. Kwa kweli mafungu ya leo katika Mithali yanaonyesha kwamba tunapaswa kuwa na bidii katika mambo yetu ya kifedha ili tuwe nayo ya kutosha kwa ajili yetu na familia zetu. Tena yatakuwako maziwa na mbuzi na kukutosha kwa chakula chako na chakula cha watu wa nyumbani mwako na posho la vijakazi vyako, kama ilivyoandikwa katika Mithali 27 fungu la 27. Tunawezaje kufafanua upya fungu hilo la leo? Kabla tungependekeza pitia kumbukumbu zako za kifedha na uamue hali ya mambo yako, au fanya mizania na kuelewa uwiano wako wa madeni na hisia. Mara kwa mara wakati wa miaka yako ya kupata mapato, itakuwa sahihi kupitia wosia wako au nyaraka zingine na mali zako za sasa na kuzifanya upya kwa kadri ilivyo lazima. Nyaraka kama vile wosia na amana huwekwa mapema katika mchakato wa mpango wa usimamizi wa mali kabla ya kufa, ili kuwa kinga dhidi ya kifo cha ghafla au kutokuweza kwa sababu za kiafya kuamua kuhusu mali zako zinapopaswa kwenda. Wazo ni kupanga mapema kile kitakachotokea kwa mali zako pale zitakapokuwa si zako tena. Kwa ufupi, uwakili mzuri wa vile ambavyo Mungu ametubariki navyo na haushughulikii tu kile tulicho nacho tukiwa hai, bali pia kile kitakachotokea baada ya sisi kuondoka. Kwa sababu Bwana asiporudi wakati tukiwa hai, siku moja tutaondoka wakati mali zetu ziwe kidogo au nyingi zitabaki. Kwa hiyo ni juu yetu sasa kupanga mapema ili kile tulichobarikiwa kiwe baraka kwa wengine na kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu. Kwa maana mali haziwi za milele kama ilivyoandikwa katika Mithali 27 fungu la 24. Kwa nini ni muhimu kudumisha wazo hili mbele yetu? Jumatano, hisani wakati wa kukaribia kufa. Kanuni zipi tunaweza kuchukua kutoka katika mafungu yafuatayo kuhusiana na jinsi tunavyopaswa kushughulikia pesa? Timotheo wa kwanza 6 fungu la 17 imeandikwa, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasiutamanie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Wakorintho wa pili 4 fungu la 18 imeandikwa, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Mithali 30 fungu la 8 imeandikwa, uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadri yangu. Mhubiri 5 fungu la 10 imeandikwa, apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye wingi hata shiba nyongeza. Hayo pia ni ubatili. Pesa inaweza kuwashikilia wanadamu kwa nguvu sana, kushikilia ambako kumesababisha maangamizi mengi. Nani ambaye hajasikia watu ambao wamefanya mambo ya kutisha kwa sababu ya pesa, hata wakati tayari walikuwa nazo nyingi kwa kuanzia? Hata hivyo, si lazima iwe hivyo. Tunaweza kushinda jaribio la adui kuchukua kile kilichokusudiwa kuwa baraka, yani mali za kimwili, na kuzigeuza kuwa laana. Katika muktadha wa kuwa wakili mwema katika kupanga kwa ajili ya kufa, hatari moja ambayo watu wanakabiliana nayo ni jaribu la kuhodhi mali sasa. Kuhalalisha kwamba kuhodhi kwa wazo kwamba vema nikifa ninaweza kutoa zote wakati huo. Ingawa ni bora kuliko kutumia tu zote sasa. Bilionea mmoja alisema kwamba alijua kwamba ataishi ipasavyo ikiwa tu Hakutakuwa na fedha za kutosha kwa ajili ya gharama za maziko. Tunaweza na tunapaswa kufanya vizuri zaidi hayo. Niliona kwamba wengi wanazuia mali zao kwa ajili ya kazi ya Mungu wanapokuwa hai, wakinyamazisha dhamiri zao kwamba watakuwa wenye hisani au wema wakati wa kufa. Hawadiriki kuonyesha imani yao na kumtumaini Mungu kutoa chochote wakati wa uhai wao. Lakini fadhila, wema huu wa wakati wa kufa sio ambao Kristo anauhitaji kwa wafuasi wake. Huwezi kutoa udhuru wa ubinafsi wa walio hai. Wale ambao wanashikilia mali zao hadi wakati wa mwisho wanazisalimisha kwa mauti badala ya kazi ya Mungu. Hasara zinatokea kila wakati. Mabenki yanapata hasara na mali zinatumika kwa njia nyingi sana. Wengi wanakusudia kufanya kitu fulani lakini wanachelewa, na shetani anafanya kazi kuzuia mali zisiingie kwenye hazina kabisa. Inapotea kabla haijarudishwa kwa Mungu, na shetani anafurahi sana kwamba inakuwa hivyo. Ellen G. White, Testimonies for the Church, Volume 5, ukurasa wa 154. Kwa nini tunapaswa kuwa waangalifu sana kwa jinsi tunavyohalalisha matumizi yetu ya baraka zozote za kimwili tulizo nazo? Alhamisi, urithi wa kiroho. Ingawa ni vigumu kujua maisha yangekuwaje duniani kama wanadamu wasingetenda dhambi, tunaweza kujua jambo moja kwa hakika. Kusinge kuwepo na kuhodhi, uchoyo, hakuna umaskini, vitu ambavyo vimeukumba ulimwengu wetu tangu historia iliyoandikwa. Uelewa wetu wa umiliki wa kile tulichokifanyia kazi na kama tuliifanya kwa uaminifu ni haki yetu. Hata hivyo ni udhihirisho wa maisha katika ulimwengu ulioanguka. Mwishoni, hata hivyo, bila kujali ni kiasi gani tunachomiliki au tusichokimiliki, kuna jambo moja muhimu ambalo tunapaswa kukumbuka kila wakati. Soma mafungu yafuatayo. Jambo kuu ni nini katika mafungu yote, na hilo jambo linapaswa kuathiri vipi kile tunachofanya na mali ambazo Mungu ametubariki nazo? Zaburi 24 fungu la kwanza imeandikwa, nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Waebrania 3 fungu la 4 imeandikwa, maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Zaburi ya 50 fungu la 10 imeandikwa, maana kila mnyama pori ni wangu na mifugo juu ya angani elfu. Sisi ni mawakili na wasimamizi wa vile alivyotukabidhi. Yaani Mungu ndiye anayemiliki vyote na yeye ndiye anayetupa uhai, kuishi na nguvu za kuwa na chochote kabisa. Ni mantiki tu basi kwamba tunapokuwa tumekamilisha kile ambacho Mungu ametupatia na ametuhudumia familia yetu, tunapaswa kumrudishia kilichobaki. Katika kutoa kwa kazi ya Mungu, mnajiwekea hazina mbinguni. Vyote mnavyojiwekea juu viko salama dhidi ya maafa na hasara, na vinaongezeka hadi kufikia utajiri wa kudumu milele. Vitaingizwa katika hesabu katika ufalme wa mbinguni. Ellen G. White, Counsels on Stewardship, ukurasa wa 342. Kuna faida nyingi za kutoa sasa wakati bado tunaishi. Hapa kuna machache. Moja, mfadhili anaweza kuona matokeo ya zawadi, jengo jipya la kanisa, kijana akiwa chuoni, mahubiri yaliyofadhiliwa na kadhalika. Mbili, huduma au mtu anaweza kufaidika sasa wakati hitaji ni kubwa zaidi. Tatu, hakuna ugomvi kati ya familia na marafiki baada ya kifo chako. Nne, kunaweka mfano mzuri wa kanuni za familia za ukarimu na upendo kwa wengine. Tano, kunapunguza matokeo ya kutoa kodi wakati wa kupokea mali ya marehemu. Sita, kunahakikisha kwamba zawadi itatumiwa kwa namna ulivyokusudia, yaani hakuna kuingiliwa na mahakama au jamaa wasioridhika. Saba, Kunadhihirisha kwamba moyo wa mtoaji umebadilika toka ubinafsi hadi kutokuwa na ubinafsi. 8. Kunaweka hazina mbinguni. Ijumaa, jifunze zaidi. Ellen G. White aliandika sura mbili juu ya mada hii muhimu ya ugawaji wa mali zetu. Tazama To Aged and Wealthy Parents, kwa wazee na wazazi matajiri, katika Testimonies for the Church Volume 3 ukurasa wa 116 hadi 130 na Will na Legacies, Wosia na Urithi, katika Testimonies for the Church Volume 4 ukurasa wa 476 hadi 485. Pia kuna sehemu inayozungumzia mpango wa usimamizi wa mali kabla ya kufa katika Counsels on Stewardship, mashauri juu ya uwakili, ukurasa wa 323 hadi 335. Ellen G. White pia aliandika yale ambayo wengi wanapendekeza kuahirisha mpaka wanapokaribia kufa. Kama wangekuwa Wakristo kweli, wangefanya wangali na maisha imara. Wangejitoa wenyewe na mali zao kwa Mungu na wangependa kama mawakili wake, wangepata furaha ya kufanya wajibu wao. Kwa kuwa wasimamizi wa mirathi, wao wenyewe wangeweza kutimiza madai ya Mungu wao wenyewe badala ya kuhamishia wajibu wao kwa wengine. Testimonies for the Church Volume 4 ukurasa wa 480. Anamaanisha nini kwa wasimamizi wa mirathi yao wenyewe? Katika wosia wa kawaida, yule anayeandika wosia anamteua msimamizi wa kugawa mali baada ya kifo chake kulingana na matakwa yake kama ilivyoonyesha katika wosia. Kwa kuwa wasimamizi wa mirathi, wewe mwenyewe unagawa tu mali zako mwenyewe wakati ukiwa hai. Kwa kufanya hivyo, utakuwa na furaha ya kuona matokeo na kujua kwamba unazitumia ipasavyo talanta ulizokabidhiwa na Mungu. Kuwa Mkristo, ujio wa pili wa Kristo ni tumaini lenye baraka. Sote tumefikiria jinsi ya kumwona Yesu kutakavyoshangaza akija katika mawingu ya ulimwengu. Tuna shauku ya kusikia maneno vema mtumwa. Lakini vipi ikiwa talanta mauti kupumzika kabla ya Yesu hajarudi? Ikiwa tumefuata mapenzi yake yaliyofunuliwa, tunaweza kuwa na furaha sasa kuona kazi ikisonga mbele kwa sababu ya juhudi zetu, tukijua kwamba kwa sababu ya mpango wa usimamizi wa mali kabla ya kufa, kazi itaendelea baada ya kuwa tumeondoka. Maswali ya kujadili. Ingawa tunaweza kujiwekea hazina mbinguni sasa, kwa nini hilo si sawa na kujaribu kujipatia au hata kununua namna yako ya wokovu? Wakati tunapaswa kuwa wakarimu katika kutoa kwa kile tulicho nacho sasa, tunapaswa pia kuwa na hekima. Mara ngapi tumewasikia watu hasa wanaopanga tarehe wakiomba pesa kwa sababu ya tukio kama hili, na hili litatokea kama tarehe fulani na fulani, na kwa sababu ya pesa zetu hazitafaa kitu wakati huo, ni afadhali tuzitumie katika huduma yake sasa. Tunawezaje kujifunza kutambua kati ya hila hii ya njia halali tunazoweza kutumia pesa zetu hata sasa kwa ajili ya kazi ya Mungu? Mungu akubariki mpaka wakati mwingine. Huu ndio mwisho wa somo letu.